Ndio.
Yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Amina.
Bwana asifiwe sana. Samueli, I mean Sauli ameambiwa kwamba waende vitani kule, lakini asichukue kitu. Bwana asifiwe sana. Sauli amekwenda vitani, amekwenda kushinda, akaona kwamba kule kuna vitu ambavyo ni vizuri sana, kwa nini nisimtolee Mungu? Bwana asifiwe sana. Alifikiri Mungu anapokea rushwa eti. Bwana asifiwe sana. Ameambiwa kwamba Sauli, nendeni vitani, lakini usichukue chochote. Amekwenda kule, amekuja na vitu, eti Mungu nakuletea hivi na kutolea. Maandiko yako wazi kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu, kutii ni bora kuliko sadaka yoyote. Huyo ndiye Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa baada ya hapo, baada ya kuasi kwake kwamba kuihalifu amri ya Bwana ni kama dhambi ya uchawi. Bwana asifiwe sana. Kwa kuwa haukutii amri ya Bwana, Bwana naye amekukataa usiwe mfalme. Bwana asifiwe sana. Ukiendelea chini kule, chini sana kule, Samueli Sauli anakimbilia kwa waganga eti, Bwana unisaidie. Samueli, muombe Mungu anisaidie, anisamee basi. Mungu alimkataa, alimkataa Sauli. Kwa nini? Ambacho kilimfanya Sauli akataliwe na Mungu ni dhambi aliyoifanya kutokutii sauti ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Madhara ya dhambi. Dhambi na kufanya ukataliwe na Mungu hata na kanisa. Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 5:1. Anzia hapa.